Kati ya inspirational kubwa in Tanzania ni moja kati ya wanawake ambao pia tumekuwa tukiwafuatilia kazi zao hapa na pale. Ni moja kati ya wanawake ambao ni hustlers. Unapomzungumzia hustler ni Queen Darling, jamani makofi kwake. Queen Darling, nimefurahi sana kukuona.
Imekuwa ghafla sana.
Imekuwa ghafla tena. Najua.
Nikashangaa kali kwa Joanna labda ulikuwa unaenda huku.
Yani kwa sababu ilikuwa inazungumzwa mada ya ghafla ikageuka, yani nikajua labda atatajwa Mama Samia hapo.
Sasa umeona inspiration yako, kila mtu ana inspiration yake.
Yeah, kweli.
Unapozungumzia muziki, mtu kama haujamtaja Queen Darling, kiukweli kabisa utakuwa
Yeah.
Yeah, ni kweli.
unakosea.
Sana.
Maneno maneno sipendelei.
Sipendelei, mbona napokaa mimi hamsogei.
Alafu tuna mapozi ya hivi. Kuna mapozi ya nguo nyeusi ile.
Usnitch usnitch.
Chukua hii hapo mabibi.
We.
Queen Darling, hongera sana.
Asante sana mpenzi.
Ndoa vipi kwanza? As a superwoman, sitaki weaknesses, zile vitu ambazo wengine watajifunza.
Superwoman ni yule sio tu ambaye anahangaika kutafuta pesa, kufanya biashara, akaonekana yeye mfanyaji biashara.
Queen Darling bana, subiri kwanza.
Nisikilize basi sasa. Hebu tulia basi nimalize hapo naponiniliu.
Ngoja kwanza tujibu tunavyoenda kutokana na itifaki.
Si ndio nakwambia? Hebu nisikilize.
Subiri kwanza. Ndoa vipi?
Ndio maana nakwambiaje, ndio naanza sasa. Superwoman sio yule mwanamke ambaye anayekaa kutafuta hela, kufungua duka, kupambana na biashara. Superwoman ni yule ambaye mwanamke anayeweza kumtunza mumewe na
Tena.
Sasa
kuficha siri za ndani.
Jamani makofi.
umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Mimi kwa najua naenda huko huko.
Kumbe ulikuwa unakuja.
Sasa kwa nini ulikuwa unanikatiza?
Hebu nipe darasa.
Superwoman ni yule ambaye akiamua kuingia mahali haufiki kuna nani ndani yake.
Tena, nice.
Anaangalia yeye nini anachotakiwa kukifanya, yeye anapaswa kuwa nani kwa yule kama mume ama boyfriend.
Kweli kabisa.
Superwoman ni yule ambaye anayepambana na hali yoyote atakayekuta katika mahusiano yake ama ndoa yake. Superwoman ni yule ambaye ana uwezo wa kuvumilia lolote atakalomkuta na kusema na Mungu, sina binadamu mwenzie. Huyo ndiye superwoman.
Jamani, makofi kwa Queen Darling.
Nitawakumbusha.
Na ndio maana hata unapoona hizi bra bra zote zilizokuwa zinaonekana zinafanyika, I'm superwoman. Na najijua, najitambua, na ndio maana niliweza kukaa kimya na yakapita for now.
Tena. Man, makofi.
Yes.
Diva unapata somo hiyo.
Nimepata somo mwenzangu, maana mimi mwenyewe nimeingia kwenye ndoa hizo. Kwa hiyo nimejifunza hapo.
Yes.
Umesema kuvumilia, lakini hasa umezungumzia privacy, kuweka siri.
Yes.
Yes, inakuwaje?
Kuna wakati unapokuwa kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, actually nizungumzie. Mnapokuwa kwenye mahusiano kwanza, inakuwa ni raha zaidi tofauti na kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Kwenye ndoa unaweza kupata raha ndani ya muda mchache mkiwa mko wawili. Zile siku za miezi miwili mitatu, ama katikati, ama ndani ya masaa, chochote kinaweza kikatokea. So kama mwanamke, wewe ndo unatakiwa uwe wa kwanza uliyeingia ama yule aliyechukuliwa kuingiziwa mwenzie. Kila mtu anatakiwa na akili yake timamu. Mimi, wewe umekuja, umeingia kuwa mke wa pili. Mimi wa kwanza natakiwa nikae nijifikirie kwamba imekuwaje mpaka mume wangu mimi ameenda kuoa mtu mwingine.
Wewe Queen Darling wewe.
Sijui unanielewa?
Anakuchanganya.
Nakuelewa vizuri eh?
Anakuchanganya.
Sio kwamba yule muuni, yule sijui hivi na hivi, yule haisaidii.
Kabisa.
Wewe unavyo panic, mimi akija kwangu namliwaza.
Tena.
Ndio usiku.
Ndo kawaida itakapokuja kuwa mwanaume hataona kwako ghasia, atachelewa kuja, atakaa kwangu kwa sababu anapata malezi na muendo na mlamba ndevu na kula na shiba ndevu zake tu. Si unanielewa? Lakini kwamba utakaporudi kule anaenda kupata madhira.
Nakuelewa.
Kwa hiyo akifika kule alali usiku mzima, nyanyuka, hivi ni ndoto, nishtue mimi, niambie hujamuoa Diva, ilikuwa ndoto hiyo. Nakwambia, mwambie, nipige vibao, anajipiga mwenyewe, nipige vibao, anachukua mikono, nipige, nakwambia, niambie ndoto sio kweli. Ni kweli nimeoa. Ni hauwezi, huwezi kuficha, huwezi kukataa, ni hivyo, iko hivyo. Unatakiwa uikubali, uibebe na ujue jinsi gani ya kuweza kuenda kuendelea kuishi naye. Uwezi move on. Muache mwenzio aliingia.
Kwa kweli.
Naendelea.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Aendelee kama inawezekana, tupambane kwenye rig, tupambane for good. Sio kwa ubaya kutia unafiki, kuleta fitina.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Kushiriki shirki haipendezi.
Mm. Sana.
Riziki yako ni riziki yangu.
Mm.
Waislamu tunaruhusiwa kuolewa wanawake wanne. Ndio kwanza wa pili wewe unaumia.
Mm.
Je, hao wengine wakija utafanyaje? Si utakufa?
Kwa kweli.
Kwa hiyo iko hivyo kibinadamu, tunatakiwa tujue wenzetu wanaongezwa wanakuja kwa sababu gani. Sasa hivi hali ngumu, maisha magumu, sio kila mwanaume labda anaongeza mke wa pili anafurahia raha.
Mm.
Eti tunastiriana
Hapana. Kuna vitu ndani yake Mwenyezi Mungu ambavyo mwenyewe pia ameviweka, tunatakiwa tujue hicho. Tukiachana na ubinadamu, kila mtu ana riziki yake.
Mm.
Mwenyezi Mungu kishamwandikia Queen Darling atakuwa mke wa pili, hata afanyeje.
Mm.
Kwa hiyo hata nikimtafuta mwingine nikae nikijua kwamba alishakuwa na mtu wake amekuja kwangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa wa pili, wa tatu, wa nne, lakini mimi ni huyo tayari nimeshaingia kwa mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni ambaye naingia, natakiwa nimheshimu yule niliyemkuta. Lakini kama ukiwa unakuja kiovyo ovyo sikuelewi, babu mimi siwezi kukuacha.
Uliomkuta eh. Hamna kuheshimiana hapo.
Yes, heshima kidogo itakuwa yes.
Eh. Kabisa. So bado uko kwenye ndoa?
Nafikiri swali hilo angeweza kujibu muhusika ambaye aliyekuja kunioa mimi.
Ah ah. Muhusika pia muhusika, au sio Shamira?
Ah, kabisa tuambie.
Uko kwenye ndoa, hauko kwenye ndoa?
Au
Nani mimi?
Eh.
Shamira unasemaje?
Atujibu mwenyewe, upo upo.
au swali limekuja ghafla sana hiyo.
Eh. Yes or no?
au basi
Au
Au basi
Ah ah.
tutalidis.
au tuache.
Hamna ubasi, hamna ubasi. Upo kwenye ndoa, haupo kwenye ndoa? Because kuna watu wanakuangalia kama mshindi. Yaani mi personally nakuangalia kama mshindi. Kama mtu ambaye anaweza, mwenye uthubutu wa kusimama na kusema anaweza, nipo na nitakuwepo.
Kifupi ni hivi. Kiukweli mpaka saizi sijijui kama niko kwenye ndoa ama siko kwenye ndoa.
Haupo.
Seriously naongea.
Mm.
Yaani hey, sijui unanielewa.
na heng heng.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nafikiri mimi nampenda sana mume wangu.
No.
Popote alipo.
Eh.
Ajue nampenda sana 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 sana.
Mm.
So yeye ndo anajua kama mimi nipo naye ama siko naye.
Mara mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Leo asubuhi
Alikwambia neno gani la mwisho?
aliniambia atapiga baadaye.
Ah!
Tushajiongeza hapo.
Eh, shajiongeza. Si watu wazima masuperwoman, au sio?
Sasa si anamsalimia mtoto si dada bi jamani.
Eh.
How much do you really love your husband? As a superwoman pia kuna forgiveness, kuna ups and downs. Aliwahi kukukosea, ulimkosea.
Yani
If there's anything beautiful tunaomba useme usiku wa leo.
kitu kilichokuwepo kwanza, ukiniambia nimzungumzie mume wangu jinsi gani ninavyompenda, siwezi kuelezea.
Mm.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuja kunibadilisha kwenye maisha yangu ya kuwa jike dume kama alivyokuwa akiniita, na kuja kuwa mke mpaka kuwa mzazi ambaye nimezaa kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wangu, mimi na mtoto wa kwanza, lakini wengi walikuwa hawajui.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo ameniheshimisha sana, na kiukweli ninaposikia mtu anamdhihaki kwa maneno mabaya najisikia vibaya sana.
Mm.
Na mtu akimsema naumia, ndipo hapo napogundua bado na mapenzi naye.
No.
Yes. Kwa sababu unaumia.
Mm.
Yeah.
Lovey dovey.